Maja Global TV. Mimi naitwa Korumba Lebabas, leo ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2022. Ni hukumu ya kesi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, mbivu na mbichi kujulikana leo hii. Kama atashinda atakuwa uraiani huru leo hii, lakini pia kama hatoshinda basi mahakama itaeleza adhabu ambayo anastahili kupatiwa. Ikumbuke kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa sita wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi, ambapo mashtaka yanayowakabili ni matano, ikiwemo utakatishaji fedha, kuongoza genge la uhalifu, matumizi mabaya ya madaraka, vitendo vya rushwa. Na katika kesi hii mashahidi upande wa jamhuri walikuwa kwamba Lengai pamoja na wenzake hawa sita walichukua kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara anafahamika kwa jina la Francis Mroso, huku wakimtishia kwamba anakwepa kulipa kodi ili asifunguliwe kesi ya uhujumu uchumi, basi awapatie fedha hizo. Baada ya mashahidi hao kuja kutoa ushahidi wao hapa mahakamani wa kuthibitisha yale mashtaka ambayo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita wanashtakiwa nayo, yeye pia pamoja na wenzake hawa sita walipata nafasi ya kujitetea na kukanusha kwamba wao hawahusiki na hilo tukio na hawajafanya tukio hilo. Kwa hiyo mahakama leo hii itapitia shahidi zote za pande zote mbili, kwa maana ya ushahidi uliotolewa na upande wa walalamikaji wakisimamiwa na jamhuri, lakini pia upande wa washtakiwa Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wakiwa wanasimamiwa na mawakili wao upande wa utetezi na kutoa haki. Kesi hii ambayo imevuta hisia za watu wengi ni kesi ya pili baada ya ile ya awali ambayo Lengai Ole Sabaya alishinda pamoja na washtakiwa wengine wawili ambao ni Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbula, ambayo ilikuwa ni kesi ya kufanya uhalifu kwa kutumia silaha. Iwapo leo hii Lengai Ole Sabaya atashinda, anaweza akawa huru na kuanza maisha yake mapya kama hakuna shauri jingine ambalo limefikishwa mahakamani linahusiana na makosa au tuhuma zozote ambazo aliwahi kushtakiwa nazo kabla. Global TV tumekita hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kila ambacho kitajiri hapa. Tayari Lengai Ole Sabaya na wenzake wameshafika mahakamani hapa kwa ajili ya kusikiliza maamuzi ya mahakama. Asante sana judges kwa muonekano huu wa combat hii.